Naam, mtazamaji wangu, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya hiki kipindi chako kipendacho cha Yesu Ndiye Njia, na hii ni Hope TV Kenya kama unavyojua, ambapo tunasema look and live, tazama na uishi. Leo tunaongea kuhusu utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sababu kubwa ikiwa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanadai kwamba Bwana Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli pekee, na kwa sababu hiyo wale ambao tunadai kwamba tunamwamini Bwana Yesu ni kana kwamba tumepotea, kwa sababu hatuna sehemu katika himaya ya Kiisraeli. Lakini je, jambo hilo ni kweli ama si kweli? Kumbuka tulisema kwamba tunastahili tuelewe hili swala ili tusije tukawa tuko sehemu ambao tumepotea na hatuna ufahamu, ama wale wenye kuleta hoja ndio wenye kupotea pasipo kufahamu, kwa sababu wanaweza kuwa wanahitajika kuwe katika zizi moja na wana wa Israeli na bado wanang'ang'ana na hiyo hoja. Kwa hivyo ukweli uko wapi? Kunisaidia kwenye hili somo tuko naye Mwalimu Chaka wa Ruben pamoja na Mwalimu Bernard Otieno ambao tunasaidiana na wao kupeleka somo hili. Na kwa sasa hivi ni kwamba kabla waanze, ningependa nianze kwa kuwashukuru wote ambao mnazidi kututumia ujumbe mfupi kupitia kwa Facebook na vile vile kupitia kwa namba yetu ambayo iko chini ya screen. Tunasema Mungu awabariki sana, manake hiyo ni ishara kwamba tunajengeka kiimani sote, mimi na wewe na wote ambao ni wahusika. Kwa hivyo sitaki nichukue muda mrefu sana nikieleza mengi wakati walimu wangu wako hapa. Kwa hivyo nitarudi kwako Mwalimu Chaka. Kuna kitu ulikuwa unatueleza hasa, ilikuwa ni Matendo ya Mitume 1 ngapi? 6.
Naam, Matendo ya Mitume 1:6 inatuonyesha kwamba hata baada ya wanafunzi baada ya Yesu amefufuka, bado mawazo yao yalikuwa ni kwamba Injili inapaswa kuwa ni kwa wana wa Israeli.
Aha. Naam. Mhm. Mhm.
Na ndipo wanamuuliza Yesu, je, wakati huu ndipo utakapowarejeshea Israeli ufalme? Kwa hiyo Yesu hata baada ya kuwapa maagizo kwamba enendeni kwa mataifa yote, bado tunaona kwamba walibaki wakienda kwa wana wa Israeli.
Mhm.
Mfano, hata baada ya dhiki ambayo imekuja, maandiko yanaonyesha katika Matendo ya Mitume sura ya 11 aya 23, naomba uisome.
Aha, Matendo ya Mitume?
11 aya 23.
Naam, 23 inasema, naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu 19.
11, naomba uanze 19, naam.
Kuanzia 19. Maandiko yanasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano, wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Kwa hiyo utaona kwamba hata walipotawanyika bado walikuwa wakihubiri Injili kwa wana wa Israeli kwanza tu, lakini mpangilio wa Mungu ulikuwa ni kwamba Injili iweze kuwafikia watu wa mataifa yote.
Mhm. Mhm.
Ndio maana utaona hata siku ya Pentekoste, siku ya Shavuot, siku ya mavuno, ambapo Roho Mtakatifu alishuka juu ya wale wanafunzi au mitume 120, Mungu aliwapa uwezo wa kuzungumza lugha mbalimbali za watu waliokuwa pale, watu waliokuwa wametoka katika mipaka yote ya chini ya jua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndiposa ni kuonyesha kwamba wokovu wa Mungu ulikuwa umekusudiwa kwa ulimwengu mzima, na hilo lilikuwa ni agizo la Mungu.
Mzima, naam.
Ukisoma katika hiyo Matendo ya Mitume 13:44, hebu angalia.
13:44.
Naam.
Maandiko yanasema ya kwamba hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Mungu.
Sawa.
Bali Wayahudi walipowaona makutano wakajaa wivu.
Kumbe Wayahudi bado waliendelea kujaa na wivu, na ndio maana utaona kwamba hata leo hii kuna watu wanasikia vibaya, vipi injili imefika Kenya, imefika watu wasiokuwa mataifa, wasiokuwa Waisraeli, wakati Yesu alisema mtaimaliza miji ya Israeli.
Mhm. Mhm. Mhm.
Endelea.
Wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo, wakibisha na kutukana.
Sawa.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamstahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa, kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
Upate kuwa wokovu hata miisho ya dunia. Kwa hiyo sasa hapa ananukua anasema ndivyo tulivyoagizwa na Bwana, kwamba injili tuwafikie hawa Wayahudi kwanza, wacheni watoto washibe kwanza, ikiwa na maana wana wa Israeli.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini Mungu alikuwa amemchagua Israeli kama mwanaye ili nuru yake ikaweze kuangaza mataifa yote, na ndiposa sasa ananukuu utabiri wa Isaya. Hebu tuone huo utabiri Isaya 49 aya ya 6.
Mhm. Naam, Isaya 49 mtazamaji wangu, kama unafuatilia somo 49 mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema kwamba naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Kwa hiyo kumbe utabiri ulikuwa umegawa sehemu zote mbili, kwamba ni neno dogo sana wewe kuwainua makundi yaliyopotea ya Waisraeli.
Mhm.
Kwa hiyo kwanza alikuwa ashughulike na makundi yaliyopotea ya wana wa Israeli, lakini zaidi ya hayo kumbe anaweza kuwa wokovu mpaka miisho ya dunia.
Naam. Mhm. Mhm.
Mwalimu Bernard labda anaweza akaongezea.
Naam.
Yeah. Pengine mwalimu katika swala ambalo amezungumzia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume
Mhm. Mhm.
11:19 mahali ambapo tumesoma, tunakuta hawa wanafunzi walipokwenda walienda na kahubiri lile neno kwa Wayahudi.
Mhm.
Naomba unisomee ile andiko tena tukaweza kulisikia, alafu tuangalie kwamba ni kwa nini waliweza kuwahubiria, kwa sababu tayari hawa Wayahudi wanahubiriwa, lakini kule kwa sababu ya wivu hadi wanatukanana.
Mhm.
Ina maana kwamba wataki injili iwaendee hata hao mataifa.
Naam. Watu wengine ni kama leo watu hawataki tuhubirie injili wengine.
Na ndipo niliweza kusema ya kwamba kuna hata katika kanisa leo, katika waumini leo, kuna watu wako na wivu.
Mhm. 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 Mhm.
Tukienda kuhubiria huyo jirani yako aokoke tu, aje tu kanisani amwamini Bwana Yesu. It's like hii injili ni yako.
Mhm.
Injili si yako, injili ni ya kila mtu.
Ya kila mtu. Naam.
Hebu some katika kitabu cha Matendo ya Mitume 11:19 mahali ambapo tuliweza kusoma.
11:19 inasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hata Foinike na Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Naam. Hasa unakuta hawa watu wamekwenda paka katika nchi kwa yani dhiki ilipokuja ilibidi sasa wasikae Yerusalemu.
Mhm.
Ni kwa nini Mungu alete dhiki? Ni kwa nini Mungu aruhusu hawa wanafunzi wakaweze kutawanyika?
Mhm.
Inaonyesha kwamba sometimes tunaweza kujiona kwamba tuko comfortable, ya kwamba huyu ambaye hutaki kwenda kumhubiria Mungu akakutoa hapo na ikabidi uende mahali pengine.
Mhm.
Lakini kwa mfano tuseme mwalimu, dhiki imeingia leo Kenya, unaona, kisha ukakimbilia katika nchi nyingine ambapo unasema sitawahi kwenda kuhubiri huko Injili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu unajikuta mwalimu kwa Afghanistan leo. Unasikia?
Mhm.
Ama uko Somali. Unasikia? Na unapokuwa Somali utanyamaza tu ama utahubiri Injili. Unapokuwa katika nchi ambayo pengine unasema Injili haiwezi kafikiwa, utanyamaza ama utaanza kuangalia, mimi nikienda huko nitaangalia ni kanisa ni wapi kuna kanisa la Wakenya niende.
Mhm.
Hivi ndivyo wanafunzi pengine walibehave, waliweza kuangalia ni wapi ambapo kuna hawa Wayahudi, twende tukaende kuwafikia. Unaona? Kwa hivyo wakaenda kuwatafuta hawa Wayahudi wakawa wanahubiria wale watu.
Mhm.
Lakini kwa sababu gani walihubiria hawa watu? Hebu some kwenye kitabu cha hapo hapo 11:1, soma usikie ni kwa nini wanaendea tena hao hao Wayahudi.
Naam, 11:1 inasema, basi mitume na ndugu waliokuwako katika Uyahudi wakapata habari ya kwamba watu wa mataifa nao wamelipokea neno la Mungu. Na Petro alipopanda kwenda Yerusalemu, wale walio watohara wakashindana naye wakisema, uliingia kwa watu wasiotahiri ukala nao? Petro akaanza kuwaeleza kwa taratibu akasema, Nalikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kinashuka kama nguo kubwa inatelemshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, ikanifikilia.
Ndio.
Nikakitazama sana, nikifikiri, nikaona wanyama wa nchi wenye miguu minne na wanyama wa mwituni nao watambaao na ndege wa angani. Nikasikia na sauti ikiniambia, ondoka Petro, ukachinje ule. Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu na kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu.
Endelea.
Sauti kanijibu mara ya pili kutoka mbinguni, alivyovitakasa Mungu usivinene wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha vitu vyote vikavutwa tena juu mbinguni. Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. Roho akaniambia nifuatane nao, nisione tashwishi.
Sasa mwalimu, acha tu hapo. Hizi ni habari ambazo sasa Paulo, yani Petro anakuja kushuhudia.
Mhm. Mhm.
Wanakuja ya kwa hao wanafunzi ambao walikuwa katika Uyahudi walipokea habari kwamba watu wa mataifa wameshapokea nini?
Mhm.
Neno.
Mhm.
Sasa Petro akawa anafafanua kile alichoweza kukiona. Anasema alipokuwa katika jonzi akaona kitu kinashuka kutoka mbinguni.
Mhm.
Sasa Mungu akamletea, akamwambia sasa chinja ule. Yeye anasema sijawahi kuguza kitu kilicho najisi kuingia mdomoni mwangu.
Mhm.
Kisha Mungu anamwambia sivyo, vile vitu alivyovitakasa Mwenyezi Mungu usivite najisi.
Mhm. Mhm.
Unaona? Kumbe hapa ilikuwa ni kwamba hii habari iliyofikia katika watu wa mataifa haichukuliwi kama kitu najisi.
Mhm. Mhm.
Haichukuliwi kama saa hawa waliopokea Injili sio watu, kwa sababu waliotahiriwa hapo wanaanza kuzozana. Mbona umeendea watu ambao hawajatahiriwa? Mbona unaendea watu ambao hawakustahili kupokea ili neno? Unaona?
Mhm.
Ndiposa sasa wale Wayahudi wanafunzi wakaenda sasa kwenda kuhubiria nani? Hao Wayahudi waliotawanyika, waliokuwa katika sehemu nyingine ambao sio Israeli.
Mhm. Mhm.
So kwa mujibu wa andiko hili ukaweza kulisoma, inatuonyesha wazi kwamba mataifa walikubali neno lake Mungu.
Mhm.
Na wanapolikubali neno la Mungu sasa haimaanishi kwamba sasa kama wamekubali tukae hapo hapo tu.
Mhm.
Hii ina maana kwamba Yesu alituagiza tuende katika Yerusalemu. Kuna wale watu waliokuwa Yerusalemu waliokuwa katika nchi za Foinike kule.
Mhm.
Kuna watu katika Uyahudi ambao walitawanyika katika mataifa mengine. Kwa hivyo ilibidi mahali popote ambapo walikuwa ni sharti wangeweza kulisikia neno la Mungu.
Mwalimu Otieno, kabla uendelee, tulipoanza kipindi ulikaa kana kwamba msimamo wako ni kwamba ametumwa kwa wana wa Israeli. Labda sijui sasa umeweza kuokoka, hebu tufafanulie hilo.
Sio kwamba nimeokoka mwalimu. Hili ni swala ambalo ukiweza kuangalia hivi ndivyo watu wanasoma maandiko.
Mhm. Aha.
Na ndiposa nikasema kwamba kilichoandikwa, yani yaliyoandikwa Bwana Yesu alichokisema lazima tuweze kuiangalia.
Aha.
Ndiposa nikaweza kuangalia Bwana Yesu alisema nenda katika Waisraeli.
Wana wa Israeli, naam.
Unaona? Na hivyo ndivyo iliandikwa.
Mhm.
Na ndiposa kuna kitabu kimoja kwenye kitabu cha Yohana 5:39, Yesu Kristo aliweza kuambia watu kwamba myachunguza chunguza maandiko.
Mhm. Aha.
Unaona? Kuna watu wanachunguza chunguza maandiko akidhani kwamba mna uzima wa milele ndani yake, na hali hawataki kuja kwangu, hamtaki kuja kwangu ili niwape nini?
Mhm. Mhm.
Uzima. Kwa hivyo kule kuchunguza maandiko, kuna watu wanachunguza kipengele tu, ni wapi ambapo Yesu Kristo ametumwa katika Israeli. Kisha anasoma kipengele kimoja tu, anakwambia hapo ndipo Yesu anamaanisha. Na katika Qur'ani pia tumeweza kusoma mahali ambapo inasema Isa aliwaambia nini Waisraeli kwamba mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu.
Mhm. Mhm.
Ndiposa kila siku mimi wanasema kwamba Qur'ani haiwezi katafsiri nini Biblia.
Biblia, naam.
Kwa sababu Qur'ani ingetafsiri Biblia ingetuambia aliwaambia hivyo kwa muktadha gani, kwa sababu katika Qur'ani hakuamkia tu na kaanza kuambia. Kwa hivyo kuna vipengele vidogo vidogo vilichukuliwa, kwa sababu kwa mfano kama Yesu aliposema katika Qur'an naambiwa Isa aliwaambia mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu. Isa hakuamkia tu na akasema hayo mambo na akaishia pale.
Mhm.
Unaona, hii ina maana kwamba kuna mambo alikuwa anaongea kisha ikafikia hiyo sehemu akawaambia jinsi alivyowaambia, lakini Qur'ani haituelezi ni kwa sababu gani Yesu alisema si kutumwa ili mimi ni mtu wa Mwenyezi Mungu kwenu tu.
Mhm. Ni kisa gani? Mhm.
Ni kwa sababu gani? Je, Qur'ani inaweza kufafanua kwamba hivi ndivyo maneno ilivyoanza na ikaishia? Kwa mfano kwenye kitabu cha Mathayo, Yesu anaanza na mwanamke Mkananayo. Unaona? Na anaanza kumueleza mpaka yule mwanamke anamwambia Hata najua hata umbo kula makombo.
Mhm.
Unaona?
Kwa hivyo kuna mtiririko.
Kwa hivyo kuna conversation, kuna mtiririko.
Aha.
Unaona?
Naam.
Muhammad hawezi akamkia tu naseme kwamba Isa alisema kunaye mtume atatokea nyuma yangu ambaye jina lake atakuwa Ahmad au nani? Muhammad. Kuna mahali ambapo ilianzia. Unasikia? Kwa sababu hiyo aya mwalimu katika 61:6 haupati conversation kwamba nini ilifanyika hadi Muhammad anasema hayo maneno.
Huwa tunasema context, haujui ilikuwa katika hali gani.
Yeah, context. Yes.
Kwa hivyo mwalimu, nadhani umetaja neno la muhimu zaidi ambalo nimelishika kwamba hauwezi tumia Biblia kueleza mambo ya Qur'an.
Naam. Qur'an kueleza Biblia.
Naam, haiwezekani.
Hata Biblia kueleza mambo ya Qur'an.
Manake ni visa mbili tofauti ama inaeleza mambo mawili tofauti kabisa.
Naam.
Labda sasa swali linakuwa hivi, basi mbona watu siku zote huwa wanataka watumie Qur'ani kueleza Biblia au saa zingine wanatumia Biblia kueleza Qur'ani? Labda nije kwako Mwalimu Chaka, unafikiria mbona watu hupenda kufanya kitu kama hicho?
Naam. Mwalimu, labda kabla niongezee andiko ambalo mwalimu alimaliza nalo katika Matendo ya Mitume sura ile ya
11.
11, naam.
11, naomba nisomee sura ya 10, sura ya 10 aya 28.
Sura ya 10 aya 28 inasema ya kwamba akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimuite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Angalia sasa, mawazo ya Waisraeli yalikuwa ni kwamba sisi ni najis. Kwa sababu gani? Torati ilishawaambia kwamba mtu wa mataifa waweza ukampa chochote kilicho najis. Yaani sheria ya Mungu ilikuwa kwamba iki jambo usilifanya kwa sababu wewe huu taifa takatifu la Mungu. Nyinyi ni wana wa Mungu, ni taifa lake haswa. Kwa hiyo nyie mmetengwa na watu wa mataifa. Kwa hiyo wakawaona watu wa mataifa kama najis, kama mbwa, kama kitu kisichofaa. Lakini Mungu anamwambia sasa usimuite yeyote ambaye Mungu amemtakasa na kumtenga kwamba ni najis. Kwa hivyo kumbe ulikuwa ni mpangilio wa Mungu. Nenda aya 34 hapo hapo.
Naam, 34 inasema ya kwamba Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
Huyu Mungu hana upendeleo.
Yeah.
Endelea.
Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Kwa hiyo mtu wa taifa lolote ambaye atamkubali Mungu, basi Mungu mtu huyo anakubalika kwake, anapata haki.
Anapata haki.
Kwa hiyo sio lazima kwamba huwe Mwisraeli.
Hapana.
Huhitaji kulazimisha kama mimi Mwisraeli wa roho, hapana. Sababu tayari Mungu ya kupitia kwa Kristo amepatanisha yale makundi yote kuwa mmoja. Hapana tena Myahudi wala Myunani, hapana mtu mme wala mtu mke, maana sisi sote sasa tumekuwa mmoja kwa njia ya msalaba, kwa njia ya damu ya Kristo.
Na mwalimu, labda nikishikilia hilo pia umetaja kitu. Kuna baadhi ya watu wanasema, utasikia mtu akijinadi kwamba mimi ni Muisraeli wa kiroho.
Na wala hatuhitaji Uisraeli wa kiroho.
Kitu tunachohitaji ni nini basi?
Ni kutambua kwamba Mungu hana upendeleo.
Kwa hivyo kila mtu
Hapana tena Myahudi wala Myunani. Ndipo maandiko yamesema hivyo.
Kitabu cha Galatia.
Galatia sura ya 3, naomba usome 3:27.
Hatuhitaji kuwa Waisraeli wa kiroho.
Naam, katika
Hapana, hatuhitaji wala wa kimwili.
Naam. Naam, 3:28 27 inasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
27 anzia pale. Ikiwa umebatizwa katika Kristo, basi umemvaa Kristo.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Sawa.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Amina. Na sasa kama ninyi ni wa Kristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi yake.
kumbuka ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ilikuwa ipi? Kupitia wewe mataifa yote watabarikiwa. Kwa hiyo kumbe hiyo ahadi ya Ibrahimu inatimia sasa kwa Kristo. Kwa kule kumvaa Kristo, kwa kule kubatizwa, kwa kule kumwamini Yesu, basi tumekuwa ni wana wa Ibrahimu na tumekuwa ni wa Kristo. Na hilo ndio jambo la muhimu.
So labda niulize swali lingine, manake sasa kuhusiana tu na hilo, tumekuwa wa Kristo, yaani watu wa Kristo.
Watu wa Kristo, ndio.
Na si Wakristo tu mwalimu, wana wa Mungu.
Naam.
Na wana wa Mungu.
Wana wa Mungu.
Naam, kuna hii tatizo au jaribu la watu kutaka kuleta, wacha kwa kukosa neno bora, wacha tu nitumie hili, kuleta mambo ya udini. Wakasema kwa mfano sisi ni Wakristo, au wengine wakasema sisi ni Waislamu, na hata wakajinadi sisi ni umma ulio bora. Na najaribu kufikiria hilo wazo kupitia kwa mwangaza wa neno ambalo lilitoa katika Matendo ya Mitume 11 10:34 ya kwamba Mungu si Mungu wa mapendeleo. Je, wale ambao wana hiyo feeling niite ya kwamba sisi ni Wakristo, sisi ni Waislamu, sisi ni Wahindu, kwa mwangaza wa hii aya sijui unaweza waweka wapi? Ni vizuri tuseme tuji-identify kidini au tujishikanishe na Mungu? Hapo inakuwaje mwalimu?
Na cha msingi ni kujishikanisha na Mungu, kwa sababu cha muhimu hapa ni kama maandiko yalivyosema kwamba ikiwa ninyi ni Wakristo. Sasa tunapataje kujitambulisha sisi na Mungu? Ni kwa kufuata yale maandiko yanasemaje. Mfano hapa tumegundua kwamba kumbe Yesu ujio wake ama utume wake unahusika na watu wote. Kwa hiyo sio lazima uwe tu wewe ni Mwisraeli kama ilivyokuwa zamani. Yesu kabla ya kifo chake, kuna mwanamke alikuja pale akampaka
Marhamu,
Mafuta marhamu.
naam.
mafuta.
Yesu akasema, watu wengine wakalalamika, baadhi ya wanafunzi wakalalamika, akasema haya mafuta heri yangeuzwa, hizi pesa ziwapewe maskini na masuala kama hayo.
Aha.
Sijui kama unakumbuka majibu ya Yesu.
Umaskini mtakuwa na wao siku zote. Aha.
Lakini huyu amefanya hili kwa ajili ya kuandaa mwili wangu kwa ajili ya kifo.
Aha.
Kisha akasema hili alilolifanya huyu mwanamke litakumbukwa popote injili itakapohubiriwa duniani. Kisha akamwambia na injili itahubiriwa dunia nzima
Ushahidi.
kama ushahidi. Kumbe Yesu mwenyewe ametabiri kwamba injili lazima ienee wapi?
Nchini ulimwenguni kote.
Ulimwenguni kote. Na ndio maana utaona Waislamu wanapong'ang'ania kwamba injili ni kwa ajili ya Waisraeli. Swali la kwanza ujiulize, mfano siku ile ambapo Muhammad anaminywa pale pangoni, amekwenda kwa mke wake akamwelezea matukio yaliyompata. Mke wake akakumbuka anaye binamu yake. Naamini katika mji wa Maka walikuwepo watu wa dini nyingine nyingine tu, lakini alikumbuka kwamba anaye binamu yake ambaye ni nini? Ni Mkristo.
Ni Mkristo. Aha, aha.
Swali la kwanza, Ukristo ulifikaje Maka na Najran na kwingine ikiwa injili ilikusudiwa tu kwa Waisraeli? Mbona Muhammad baada ya kuminywa asiende kwa Msabai?
Aha.
Mbona asiende kwa mtu wa dini ya Kiyahudi? Mbona kwende kwa Mkristo?
Kwa Mkristo, naam.
Hii inatuonyesha wazi kwamba Ukristo ulikuwa umepenya zaidi ya mipaka ya Uyahudi.
Ya Uyahudini ikafika mpaka Arabia.
Na wakati Waislamu wameteswa mjini Maka, walikuwa hawana njia nyingine, wakiongozwa na Uthman bin Affan pamoja na kikundi cha Waislamu karibu 80, walikimbilia wapi?
Walikimbilia Ethiopia.
Kushi, Ethiopia, Wabeshi, katika wakati wa mfalme ambaye alikuwa pale
Ilikuwa na Gusa ama Negas, sijui inatamkwaje. Naam.
Najash. Kwa hiyo yule Najash pamoja na kundi zima la wa Ethiopia walikuwa ni Wakristo. Hii inatuonyesha kwamba injili ilikuwa nje ya mipaka ya Uyahudi mpaka imefika Afrika, hata kabla iende Europa.
Ya Uyahudini mpaka imefika Afrika tayari.
Na hii inatuonyesha kwamba si kweli kwa wale wanaosema kwamba Ukristo umeanzishwa na kina Paulo na kwamba injili haikuwa na kusudiwa kwenda nje ya mipaka ya Israeli. Kwa hiyo hapa kwanza tunaona kwamba wanafunzi wenyewe wamekwenda kwa watu wengine. Na huyu Mkushi, maandiko yamesema habari zake katika Matendo ya Mitume sura ile ya 8, na hii sura ya 8 inatuonyesha mambo kadhaa ambayo nataka Ni ya nukuu kidogo, ndugu yangu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 8 kuanzia aya ya kwanza nasema, siku ile kukatukia na hadha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume.
Mhm. Mhm.
Kumbuka Yesu aliwaambia enendeni katika mataifa, lakini wakabaki Yerusalemu. Kwa hiyo ili kuwalazimisha watoke Yerusalemu, Mungu akaachilia dhiki kuu.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo hawa wamelazimishwa kwenda kutimiza mwito mkuu, yani the Great Commission, kwa sababu ya dhiki ambayo Mungu aliiachilia.
Mhm.
Na ndiposa utaona hata leo katika kanisa wapo watu wamekataa kuifikia mwito mkuu, hao wanaendea watu maalumu, unaambiwa kwamba kwa Wasomali usiende, kwa hawa watu wa Mombasa usiende, kwa sababu hawasikii.
Mhm. Mhm.
Lakini kumbe Biblia ilikusudiwa waendewe watu wote, nchi ya Uyahudi na Samaria.
Mhm.
Aya ya 4 inasema, lakini wale waliotawanyika wakaenda huku na huku wakihubiri neno.
Mhm.
Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya dhiki kuu sasa, Filipo ni mmoja wa wale 12.
Mhm.
Mmoja wa wale ambao waliambiwa mwanzoni kwamba msiende kwa Wasamaria.
Mhm.
Lakini baadaye wakaambiwa sasa mnaweza mkaenda kwa Wasamaria na watu wengine. Kwa hivyo Filipo akatangulia kwenda Samaria akawahubiri Kristo.
Mhm. Mhm.
Aya ya 6 inasema, na makutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yale waliyosema na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakatoka wengi waliopagawa, nao wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Sasa ukienda katika aya ya 14, na mitume walioko Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakampeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hawa kina Petro sasa wanashuka kwenda Samaria baada ya Filipo kuwa amehubiri.
Mhm.
Kisha utaona kwamba aya inaendelea na baadaye tunapata habari za ya yule towashi.
Mhm.
Kisoma katika aya ya 34 kuendelea, labda huko nyuma utaipata, lakini naomba nisome 34.
Naam.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani? Maana alikuwa anasoma chuo cha nabii Isaya sura ile ya 53, wala asielewe.
Cha Nabii Isaya, naam. Aha.
Filipo akafunua kinywa chake na akianza kwa hilo andiko akamhubiri habari njema za Yesu.
Mhm.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Mhm.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena, basi alikwenda zake akafurahi.
Mhm.
Kumbe hapa towashi ametoka, amerudi nchi ya Ethiopia akiwa amebatizwa, akiwa ameleta sasa Ukristo katika nchi ya Ethiopia, na tunaona kwamba injili kaenea mpaka maeneo mengine yote mpaka leo imetufikia.
Mhm. Ya Ethiopia, naam. Naam. Walimu wangu, hoja kuu sasa, hoja yetu kuu ilikuwa utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikirudi kwako Mwalimu Otieno, tulianza na ile sura, ilikuwa sura ya 61:6 ama 6, ambayo inasema kwamba huyu mtume atakayetumwa ataongea pia kuhusu Muhammadi.
61:6.
Je, ni kweli Bwana Yesu aliongea kuhusu Muhammadi ili tudhibitishe kweli kwamba aya ya Qur'ani inaongea ukweli ama?
Ya, mwalimu, kama vile nilivyoweza kueleza ni kwamba watu wanapotafuta andiko, unajua kuna kitu inaitwa research.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu anaweza kuambia nime research nimepata ukweli katika Biblia, nimepata ukweli katika nini? Katika Qur'an. Lakini ukiangalia katika swala ambalo unauliza mwalimu, haya ni kwa sababu kuna watu wanataka kudefend dini yao eti kwa sababu wamesoma vitabu huku na huku kisha wakapata. Kwa mfano katika 61:6, naomba usome andiko hilo.
Naam, 61:6 inasema ya kwamba
Alafu pia kuna swali uliuliza upande huu mwingine, nitapenda kuangalia upande wa Kiislamu pia kuhusiana na vile wanasema mimi ni wa dini fulani, mbona Mkristo, mbona Muislamu. Naomba usomee andiko hilo kwanza alafu tukamalizie.
Naam, inasema na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Mariam kuambia Wayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mtume atakayenijia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad.
Au
Muhammad, na namna ya majina mawili yote haya ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri. Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi.
sasa mwalimu, acha tu hapo kwanza. Tunamkuta Isa ambaye anaongea na Wayahudi akisema mimi naleteni habari njema, lakini katika kabla ya pale anasema kwamba nimekuja kusadikisha aliyokuwa kabla yangu katika Torati. Unaona? Na ukiweza kuangalia katika habari hizi kuna watu wanasema kwamba ukisoma katika Torati kuna mambo ambayo yanamtaja nabii nani? Nabii Muhammad. Sasa kisha akasema kwamba naleteni habari njema. Neno habari njema, Mwalimu Chaka yuko hapa anaweza kumsaidia kwamba habari njema maana yake nini? Mwalimu Chaka.
Habari njema maana yake ni Injili.
Maana yake ni Injili. Sasa katika Qur'an tunakuta kunaye Isa analeta habari njema. Nasikiliza habari njema, habari njema anayoieleza, anaeleza kwamba kunaye mmoja atakayetoka nyuma yangu. Nimekuja kuwaleteni habari, yani habari njema ya yule atakayetoka nyuma yangu, maana jina lake atakuwa nani? Ahmad au Muhammad. Unaona sasa? Sasa hizi habari njema katika Injili sijawahi kuona habari njema inayomtaja nabii anaitwa Muhammad. Pengine kama kupo nisaidiwe kama kunao. Lakini Isa anasema anakuja kuleta habari hii njema ya mtume atakayekuja nyuma yake. Kwa hivyo huyu mtume ambaye anakuja katika nyuma yake atakuwa ni mtume wa ulimwengu mzima. Unaona? Sasa kwa mujibu wa Qur'ani ni habari njema. Ndipo nauliza, je, kwa mujibu wa Bwana Yesu, je, kunaye, ina maana kwamba aliweza kumtaja Nabii Muhammad? Pengine swala hilo tunaweza kuzungumza siku nyingine ili tukaweze kujua habari hii njema, je, ni Muhammad alikuwa anakusudiwa au ni nani?
Naam.
Unasikia? Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'an ndipo nikasema ya kuwa mtu atasoma maandiko tu na kisha kule kusoma maandiko atajaribu kutoa ushahidi kudhibitisha kwamba yaliyonenwa katika Qur'ani ndiyo yanapatikana katika Biblia. Unaona? Kwa hivyo kwa mujibu wa hii andiko, mwalimu wangu, naomba tukaweze kuitengea siku nyingine tukaweze kulizungumza kwa upana.
Naam. Naam.
Lakini kuna kitu kimoja Mwalimu Chaka alipokuwa anazungumzia makundi, kuna kundi moja la Wayahudi, kuna kundi la mataifa. Na hapo katika Qur'ani pia kuna makundi, Mwalimu Chaka. Naomba usome kitabu cha Qur'ani sura ya 64 kuanzia 2 inasemaje?
64:2
64:2 inasemaje mwalimu wangu?
inasema hivi, yeye ndiye aliyekuumbeni nyote, na kuna wengine wenu ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu, na Mwenyezi Mungu anayaona yote mnayoyafanya.
Naam. Sasa katika aya hii mwalimu wangu Zablon inasema kwamba yeye ndiye aliyekuumbeni na wengine wenu ni makafiri na wengine wenu ni Waislamu. Hii aya inarudisha nyuma pia katika mambo ya Torati. Wayahudi walijichukua kwamba sisi ndio watu watakatifu au wengine sio watu ambao ni watakatifu hawastahili Injili. Hasa katika Qur'ani kuna watu ambao tunaambiwa kwamba Allah alipoumba aliumba watu na wengine wao ni makafiri na wengine ni Waislamu. Sasa mwalimu alipouliza ya kuwa mbona watu wanajidai ama na kusema mimi ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Kwa hivyo ukiangalia katika aya hii kuna watu ambao wanajulikana kuwa ni makafiri. As long as wewe si Muislamu, wewe ni kafiri. Unaona? Na kama wewe ni kafiri haustahili kuingia peponi, kuingia katika uzima. Lakini ukiangalia katika Biblia hawa watu ambao wanajulikana kama kafiri, kwa sababu maandiko tunaelezwa na tumeambiwa wazi kwamba wale waliompokea Kristo Yesu wamekuwa wana wa Mungu. Unasikia? Na wanapokuwa wana Mungu wamekuwa kitu kimoja katika Kristo Yesu. Sasa inakuwaje kwamba huyu ambaye yuko ndani ya Kristo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aitwe kafiri? Kuna shida gani mwalimu? Kuna shida gani kwamba huyu ambaye amempokea Mungu anakuwa mtu wa Mungu, yani amekuwa amemvaa Kristo Yesu, aitwe kafiri? Nini kiko hapa? Na ndiposa katika Qur'an ukuta kwamba kuna watu ambao wanasema kwamba ni Waislamu. Muislamu halisi sasa ni yule ambaye anaamini ya kuwa Yesu hajafufuka.
Huyo ndiye Muislamu. Muislamu ni yule ambaye anaamini kwamba Mungu hana mwana, huyo ndiye Muislamu. Lakini upande huu mwingine, kafiri ni yule anayeamini kwamba ye ni mwana wa Mungu, anaamini ya kwamba Yesu alikufa. Sasa ukiangalia katika vitengo hivi mwalimu, ndipo utajiuliza kwamba mbona tukue na makundi haya mawili? Kwa sababu kundi likiwa moja la Waislamu na kundi lingine la Wakristo, sisi wote tunasema kwamba tunamtaja Mwenyezi Mungu. Kwani huyu Mungu ako na pepo nyingine la watu wanaosema mimi ni sisi ni wana wa Mungu, na kuna wengine wanasema sisi hatuamini kwamba ni wana wa Mungu, pepo letu litakuwa upande mwingine. Kwa hivyo inafaa tuangalie katika maandiko jinsi Bwana Yesu alivyosema, nendeni katika mataifa yote. Haya mataifa yote ambao wengine wanaita wengine kuwa ni makafiri, pia wanahitaji kuja katika zizi la Yesu, kwa sababu Yesu alisema kwamba na zizi kuna kondoo wengine ambao ni nao ambao si wa zizi hili. So Uislamu wao unaweza kuonyesha kwamba wao hawastahili kuingia katika zizi, lakini Yesu Kristo anawaita katika zizi.
Naam, kwa ufupi tu kama vile mwalimu Chaka alisema, alitoa aya ambayo inasema Mungu hana upendeleo.
Naam. Hana upendeleo, naam.
Na kwa sababu Mungu hana upendeleo, naamini ya kwamba anataka watu wote waweze kuokoka na wakuwe wa Kristo.
Kuingia.
Si wa Kristo dini, bali watu wa Kristo.
Naam.
Wawe chini ya himaya ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunapoendelea hivyo, labda mwalimu, sijui mwalimu Chaka, nikirudi kwako, sijui kama kuna jambo lolote ambalo unaweza ongezea zaidi, manake tayari tumeweza kuelewa wazi kwamba tunapoongea kuhusu utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, kitu ambacho kilikuwa kinaashiriwa ni kwamba ni wokovu ambao kila mwanadamu anastahili apokee. Siku
Naam, labda tuone manabii wanasema nini kuhusiana na Eli. Na nisome Mika sura ile ya 5 kisha tuingie katika Danieli 7, alafu nitamaliza na Ufunuo wa Yohana.
Naam. Mika.
Mika sura ya 5.
Tuanze aya ya pili.
Acha nikaweze kusoma Mika sura ya 5 aya yake ni ya pili, nasema hivi: Bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
Kwanza atakuwa mtawala katika Israeli.
ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na utungu, ndipo hao mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli.
Utungu. Kwanza mabaki ya nduguze wanarudia wana wa Israeli. Kwa hivyo kwanza anaanza na wana wa Israeli. Maliza.
Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina lake Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata misho ya dunia.
Maana hata sasa atakuwa mkuu mpaka miisho ya dunia. Kwa hivyo kwanza anaanza na Israeli, lakini anaendea mpaka miisho ya dunia.
Wacha nimalizie aya 5.
Maliza.
Na mtu huyu atakuwa amani yetu.
Na huyu mtu ambaye ni Masihi hatakuwa ni amani yetu. Na ukiona kwamba Yesu ameitwa mfalme wa amani, ndiye amani yetu. Kwa hiyo kumbe Nabii Mika anatabiri habari hizi ambazo zinatimia katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 2. Utaona kwamba Mungu alikuwa amekusudia kwamba yeye awe ni wenye kuwaleta Waisraeli kwanza, lakini pia awe ni wokovu kwa ajili ya mataifa yote na kuwa amani ya mataifa yote. Na maneno haya ni sawasawa na yale ambayo anayasema Nabii Danieli. Naomba twende katika Danieli sura ile ya 7 aya 13.
Naam, katika Danieli 7:13 maandiko matakatifu yanasema ya kwamba nikaona katika njozi za usiku na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa usiku. Wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote.
Mwalimu, naomba uende pole pole. Kapewa mamlaka ya ili kwamba watu
Apewe mamlaka na utukufu ili watu wa kabila zote
kwanza kabila zote,
na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
taifa zote na lugha zote wamtumikie huyo Masihi. Kwa hiyo Kumbe yeye anatakana kutumika si tu na wana wa Israeli, lakini na watu wa kabila zote, mataifa yote, watu wa dunia nzima, lugha zote.
Lugha zote.
Mhm.
Na hayo ni sawasawa na yale ambayo aliyaona mwandishi Yohana mwana wa Zebedayo katika Ufunuo wa Yohana sura ile ya 7.
Mhm.
Tuanze ukianza sura ile ya kwanza utaona ametaja makabila 12 ya wana wa Israeli, watu ambao aliwaona pale.
Mhm.
Jumla ni 144,000.
Mhm.
Tenda aya ya 9 tu kwa sababu ya muda.
Naam, Ufunuo 7 mstari wa 9 unasema, baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo.
Sawa. Na mwanakondoo.
Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu akisema, Amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele.
Nenda kasome tu 13.
13 inasema, kajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni kina nani?
Akaniambia.
Nao wametoka wapi?
Sawa.
Nikamwambia, iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, naye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena wala kiu tena, wala jua halitawapiga.
Wala kiu. Inatosha.
Naam.
Kwa hiyo katika andiko hili tunagundua kwamba huyu atatumikiwa na watu wa mataifa yote na lugha zote na jamaa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sio vema mtu kusema kwamba eti Yesu yeye utume wake ulihusika na wana wa Israeli tu.
Hapana.
Lakini ikiwa mtu ataendelea kushikilia mtazamo huo, tutamwoje?
Mhm.
Kwa sababu Muislamu pia anaamini kwamba Yesu anarudi, au anasema Isa anarudi.
Aha. Mhm.
Atakaporudi atakuwa ni hakimu wa ulimwengu, atawahukumu ulimwengu mzima. Swali linakuja, ikiwa yeye utume wake ulihusika na wana wa Israeli, mbona atakaporudi akuje kuhukumu ulimwengu
Mhm. Na si wana wa Israeli pekee.
na sio wana wa Israeli tu?
Mhm.
Mwalimu, ukisoma Mathayo sura ya 24, Mathayo 24 aya ya 30,
Mhm.
labda fike pale unisomee mwalimu.
Inasema katika 24:30 inasema hivi. Mathayo 24:30 inasema hivi: ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni,
Naam. Aya ya 30. Katika ujio wake wa pili ishara itaonekana mbinguni.
ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu,
Watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu
ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
pamoja na utukufu mwingi. Sawa?
Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu.
Kumbe huyu mwana wa Adamu anao wateule wake kutoka pembe nne zote za dunia, sio kutoka mipaka ya Israeli tu, la, hata anao watu kutoka mataifa yote pembe nne za dunia.
Mhm. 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 Mhm.
Endelea.
Inazidi kusema hivi: basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwayatambua ya kuwa.
Inatosha. Naomba uende katika sura ile ya 25 aya ya 31.
Sura 25 aya 31 maandiko yanasema hivi: Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake
Hapo hatakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake.
na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji awabaguavyo kondoo na mbuzi.
Sawa.
Ataweka
Inatosha. Kwa hiyo kumbe mataifa yote yatakusanyika mbele zake, atawakagua, atawabagua. Na hapa huwa linakuja swali.
Mhm. Mhm.
Waislamu wanajenga hoja, wanasema Yesu alisema kwamba atakapokuja kuna viti 12.
Mhm. Mhm.
Ukisoma ile Mathayo 19:27 kwamba wanafunzi watakuwa wameketi katika viti 12 wakihukumu makabila ya Waisraeli.
Mhm.
Sasa swali linaulizwa, je, mlango wa 13 wenu wasiokuwa Waisraeli mtapitia wapi? Mtapenyea wapi?
Mhm.
Wanashindwa kuangalia hapa kwamba kumbe Yesu naye ana kiti chake cha utukufu cha ngapi hicho mwalimu?
Itakuwa 13.
Cha 13. Na kumbe hichi cha 13 ndicho cha watu wote, sababu yeye mwenyewe amesema yeye ndiye lango, tupitie kwake. Na huu ndio uzuri wa kumfahamu Yesu. Na ukiangalia hivi sasa unaanza kuoja, kumbe nyinyi Waislamu waongo, sababu Qur'ani yenyewe imesema na tutamfanya muujiza kwa ulimwengu.
Mhm.
Qur'ani sura ya 19:23 kwamba Masihi au Isa amefanywa kuwa muujiza kwa walimwengu.
Mhm.
Sasa anakuwaje muujiza kwa walimwengu wakati yeye amehusika na wana wa Israeli tu?
Mhm.
Mwalimu, kwako mwenyekiti.
Naam, aha, labda mchango wako.
Pengine mwalimu niongezee katika mwalimu, katika hiyo aya ambayo umesoma, atakapoketi wanafunzi watakuwa wameketi katika viti 12.
Naam. Mhm.
Hii ina maana kuwa hawataweza kuhukumu ile hukumu ambayo Bwana Yesu Kristo anakuja kutoa, bali watu watakapokuwa wamekusanyika, kila mtu, kila kabila katika Israeli litakuwa limewakilishwa.
Mhm.
Kwa hivyo mtu atakuwa na hoja ya kusema kwamba sisi hatukumwamini huyo Yesu, kwa sababu tayari katika yale makabila kuna kila kabila linawakilishwa.
Mhm.
Unaona, kila nyumba limewakilishwa. Kwa hivyo itakapofika katika kiti cha hukumu, wale pengine Wayahudi ambao walikataa kumwamini Bwana Yesu hatakuwa na sababu na kusema ya kuwa huyo hatumwamini, kwa sababu tayari kama ni kabila lako limewakilishwa, kama ni nyumba yako imewakilishwa, hawa watu wako hapo.
Mhm. Naam. Nimewakilisha.
Kwa hivyo inapofika hukumu, kunaye hukumu ambayo watu wanasubiria.
Mhm.
Ndiposa Bwana Yesu asema atawabagua kondoo na mbuzi.
Kondoo na mbuzi, naam.
Hii ina maana kwamba kama ulimwamini na unasikia anakuja kuwakusanya watu wote katika pepo nne, na siku ya hukumu kila mtu, hakuna mtu atakuwa anasema mimi sistahili kuwa katika hukumu.
Hakuna. Mhm.
Hata kama atakuwa ni Muislamu mwalimu, Yesu amekuja, Bwana Yesu Kristo amekuja, na imefika ni siku ya hukumu, utakusanyika kwa sababu Biblia inasemaje kwamba mataifa yote yatakusanyika, na chini ya mbingu tuko na dunia, na katika dunia hii tuko na mataifa.
Aha. Mhm. Yataweza. Mhm.
Kwa hivyo mataifa haya yote yatakusanyika.
Kwanza inasema kila taifa, kila lugha, kila usemi, yani kila mtu wa aina yote atakuwa mbele ya kitu.
Atakuwa pale, atakuwa mbele ya kiti cha mwana kondoo.
Mhm.
Kwa hivyo inafaa tujiulize kwamba kando na kusema haumwamini huyu Bwana Yesu, haya basi jua kwamba anakuja, na atakapokuja anakuja kuhukumu, na unasikia mataifa yote yatakusanyika.
Mhm. Mhm.
Sasa ni kwa nini mataifa yote yakusanyike mbele yake, mbele za Bwana Yesu?
Mhm. Mhm.
Kisha maandiko yasema kwamba atawabagua kondoo na mbuzi.
Na mbuzi, naam.
Unaona, ina maana kwamba katika haya mataifa kuna kondoo na mbuzi.
Labda usome hiyo aya ili tupate maana kamili.
Katika 25 hiyo, 25 kuanzia 30 na ngapi ile 4, inazidi kusema, acha nikiweze kuiangalia.
Aha. Mhm.
Inasema kwamba kisha mfalme ataambia wale walioko mkono wake, acha niseme katika, na mataifa yote atakusanyika mbele zake, naye atawabagua vile atawabagua, naye atawabagua kama vile mchungaji abagavyo kondoo na mbuzi.
Mhm. Mhm.
Ataweka kondoo mkono wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto.
Mhm.
Nasikia?
Naam.
Haya ni mataifa.
Mhm.
Unajua, tunapozungumzia habari za hukumu ni kitu ambacho si cha kubahatisha. Hawezi ukasema kwamba sasa mimi mataifa yamekusanyika, mimi nitaenda kwa taifa lingine. Hakuna taifa lingine, tuko pamoja.
Hapana, mko pamoja wote. Mhm.
Sasa atakapokusanya vile watu wamekusanyika, mataifa yote yamekusanyika.
Mhm.
Unasikia ni kama siku ya pengine Jamhuri Day tunasherehekea hapa Kenya.
Naam.
Unasikia viongozi wote wanakuja pamoja. Haijalishi ni mpinzani, wewe ni nani, tunaenda kusherehekea siku ambayo pengine Kenya ilipata uhuru.
Mm.
Unakuta inaleta kila mtu katika podium moja, wanakusanyika pamoja kwa sababu kuna sherehe inafanyika na kuna sababu ya sherehe.
Aha.
Sasa hapa Bwana Yesu naye atakuja na kuna sherehe itafanyika.
Mhm.
Kila mtu atakuja na sherehe yenyewe.
Ni kitu ambacho kinadhuru kila mtu, kinaathiri ama kudhuru.
Yeah. Sasa sherehe yenyewe itakuwa ni hukumu.
Naam.
Amen.
Na hii hukumu Yesu Kristo ndiye mhakimu.
Mhm.
Sasa jiulize, atakapokuwa anabagua, wewe uko na dini yako, ulikataa kumwamini, ukasema yeye ametumwa kwa wana wa Israeli, ukakataa kumwamini, sisi tunamwamini Nabii Muhammad. Haya basi, pengine huyo Muhammad pia atakuwa hapo ndani.
Na Mwalimu Chaka,
Atabaguliwa kama nani?
tunapoendelea kumalizia hii kusema atabagua mbuzi na kondoo, kwa watu wengine ni neno ambalo halisikiki vizuri.
Naam.
Maana yake kamili ni nini? Je, inamaanisha wale walioamini na wasioamini ama ina
Walioamini na wasioamini. Walioamini siku zote wamefananishwa na kondoo.
Mhm.
Kondoo
Aha.
Ndio maana Yesu akasema na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili la Israeli, imewapasa niwalete, kwa sababu Israeli ni kondoo aliyetawanyika.
Aha. Mhm.
Mungu sasa anasema nitawakusanya, kwa sababu ukisoma ile Ezekieli anasema nyinyi watu wangu ni kondoo za malisho yangu.
Mhm.
Kwa hiyo Mungu anaamua sasa atawaleta kondoo za malisho yake kwa pamoja, kisha kutakuwa na mchungaji
na mchungaji mmoja.
Mchungaji mmoja, naam.
mmoja, na hapo mchungaji mmoja anakusudiwa kwamba ni Bwana Yesu mwenyewe. Kwa hiyo sasa Mungu amewakusanya wote kuwa kundi moja.
Mhm.
Cha msingi sasa ni sisi tuweze kuamini. Usiwe tu ni mwenye kusema kama ndugu zetu wa Kiislamu katika mwili wanasema kwamba sisi tunamwamini Yesu,
Mhm.
lakini unamwamini
Kumwamini ndio kufanya nini?
kivipi? Unamwamini ndio naam, ndio maanake nini unaposema kwamba ninamwamini?
Mhm. Aha. Mhm.
Wanakwambia tu tunaamini, lakini hawajafanya chochote.
Naam.
Ezekieli 34:31 anasema, na ninyi kondoo zangu, kondoo za malisho yangu ni wanadamu, na mimi ni Mungu wenu, asema Bwana Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo kondoo ndio hawa ambao wamekusudiwa hapa.
Mhm.
Lakini pia kuna kundi la pili ambalo ni kundi la mbuzi.
Naam.
Mbuzi mara nyingi hawapendi mwongozo, na kwa hiyo ima utakuwa katika kundi la hao ambao wamemkubali Yesu na wamekubali Mungu wakapokea Injili, ama utakuwa katika kundi la wale waliopotea wakakataa.
Mhm. Mm. Mhm. Aha.
Sasa ni wewe uweze kukubali, yani uweze kufanya maamuzi, lakini kimsingi Injili ipo na Injili ni kwa ajili yako.
Maamuzi na.
Na Luka sura ile ya 2 aya 11 inasema Mwokozi amezaliwa, habari ya furaha kuu ambayo itakuwa kwa ajili ya watu wote.
Aha.
Sasa wewe jiulize, unaingia katika watu ama huingii katika watu? Lakini kama wewe ni mtu, basi ujue kwamba Injili inahusika na wewe na unastahili ufanye maamuzi mazito ya kutoka huko uliko, sababu katika Uislamu hakuna wokovu kimsingi.
Mhm. Naam. Aha. Mhm.
Uislamu hauna wokovu. Muhammad alipoulizwa kwa habari hiyo alisema hivi katika Qur'ani sura ya 10, naomba nisome Qur'ani sura ya 10 aya 102.
Mhm.
Muhammad mwenyewe ananukuu maneno haya, anasema basi wanangoja jingine wanadamu ila kwa ajili ya mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao. Sema basi ngojeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea hiyo adhabu. Sasa vipi utangojea adhabu na pamoja na huyu ambaye anangoja adhabu pia, wakati yupo yule ambaye atakuja kuadhibu?
Kuadhibu, naam.
Yesu anakuja kuadhibu, anakuja kuadhibu watu kwa ghadhabu ya Mungu kwa sababu hawakuipokea Injili.
Mhm.
Kwa hiyo wale ambao wameipokea Injili kwao itakuwa ni furaha kubwa, kwa sababu wanakuja kupata malipo ya kile walichokiamini.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa hawa wengine itakuwa ni ole wao.
Naam.
Sasa wewe jiulize ndugu mtazamaji, hupo katika kundi ambalo litalia kwa ole, ama hupo katika kundi ambalo litafurahia hiyo siku na kushangilia, kwa sababu watakuwa wameketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo na watakatifu wengine katika paradiso.
Mhm. Mhm. Naam, asante sana. Tunapoendelea kumalizia, manake wakati hauko upande wetu, niendelee tu kwa kushukuru wote ambao mnaendelea kututumia ujumbe mfupi, tunawatakia baraka za Mungu. Lakini Mwalimu Otieno, kwa sababu wakati hauko upande wetu tena, kwa dakika tu mbili, ni kwamba ni yepi ambao unaweza tupatia ya mwisho tunapofunganya?
Mimi ningependa kusema tu ya kwamba mwalimu, Yesu Kristo hakuja kwa Israeli tu peke yao.
Mhm.
Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya wote wenye dhambi. Biblia inasema sisi sote, si Mwisraeli tu aliyefanya dhambi.
Mhm.
Na kama ni hivyo basi Yesu angekuja seme Israeli imeweza kuasi, wacha niwaendee. Yesu Kristo amekuja kwa wote wenye dhambi. Na wewe ambao unasema ya kuwa ametumwa kwa wana Israeli. Haya, wana wa Israeli walikuwa wenye dhambi. Wewe ni miongoni mwenye dhambi au si wenye dhambi?
Mhm.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kuna ule utukufu ambao kila mtu aliweza kupoteza tangu dhambi ilipoingia duniani. Kwa hivyo yule ambaye anaweza kuturejesha katika utukufu ule siye yule ambaye tunanukuliwa kila siku kwamba ametumwa kwa wana Israeli.
Mhm.
Yule ambaye anaweza kuturudisha katika utukufu ule ni Yesu Kristo, ambaye maandiko yanasema kwamba alikuja kwa wote wenye dhambi. Mimi na wewe tulikuwa wenye dhambi.
Mhm.
Tunapata msamaha na utakaso kupitia kwa huyu ambaye alikuja kutuokoa.
Mhm.
Huyu ambaye amekuja kwa ulimwengu mzima, ambaye tunaambiwa kwamba ndiye tunapaswa kumfuata, yeye alikuwa na dhambi, anahitaji mkombozi.
Mhm.
Unaona, wewe ambaye unamfuata huyu ambaye unasema ndiye nabii wako, wewe ni mwenye dhambi, kwa sababu Qur'an inasema kwamba yeye, pengine nisome katika sura 49 mwalimu wangu aya kwa muda mfupi tu, kisha nikaweze kumalizia.
Naam. Mhm. Kwa muda mfupi sana manake. Mhm.
Sisi sote tumefanya dhambi.
Mhm.
49:7.
49:7 inasema
Ile magufira
49 47:19 samahani.
47:19, naomba tu nisome andiko ile kwa haraka mwalimu wangu.
Inasema na kwamba hakuna jua ya kwamba hakuna abudiwaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu, naomba magufra kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda na kurudi na mahali penu pa kukaa.
Sasa huyu ambaye tunaambiwa kwamba ndiye tunapaswa kumfuata anasema kwamba omba magufira kwa dhambi zako na kwa dhambi za wanaume Waislamu na kwa dhambi za wanaume na za wanawake. Sasa kila mmoja amefanya dhambi. Yesu Kristo peke yake ndiye mwokozi ambaye anaweza kumwokoa huyu mwenye dhambi na akaweza kumpa uzima ili akaweze kurejelea katika ule utukufu ambao aliweza kupoteza.
Naam, asante sana Mwalimu Otieno kwa huo mchango. Labda Mwalimu Chaka hata naye kwa dakika moja tu kisha utufungie kwa neno la maombi, hasa tunapofunganya virago siku ya leo.
Labda niseme tu mtazamaji kwamba Yesu anahusika pamoja nawe. Yeye ni rehema kwa ulimwengu mzima, ni rehema kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mmoja. Basi fanya maamuzi tu ambayo ni maamuzi mazito, na ujue kwamba hili ni swala ambalo litakuhusisha wewe pamoja na Mungu wako, sio baba yako, sio mama yako, sio jamii yako. Zaidi sana ujue kwamba maamuzi utakayofanya ni maamuzi yako binafsi. Kwa hiyo kama labda umetusikiza jioni ya leo ama labda umefuatilia kipindi hiki siku nyingine na Roho wa Mungu anasema pamoja nawe na unaona umefika mahali ambapo Mungu amekupa na kibali cha kusikiliza sauti yetu, basi fanya maamuzi na tuweze kuomba kwa pamoja. Rudia tu kauli hii ni kuongoze kwa siku ya leo, lakini pia unaweza ukaomba kwa maneno yako binafsi, lakini ili kukusaidia tu unaweza ukasema, Bwana Yesu, naja kwako jioni ya leo, mimi mwenye dhambi, ninaamini kwamba mimi ni mwenye dhambi na siwezi nikajiokoa. Naja kwako e Mwenyezi Mungu, unisaidie, uniokoe, uniongoze katika njia yako. Nami siku ya leo ninatubu dhambi zangu, ninakiri kwamba wewe ndiwe njia pekee ya kweli na uzima. Ni asante kwa wokovu wako. Katika jina la Kristo ninaomba. Amen. Basi kama umefanya maombi hayo, wasiliana tu pamoja nasi Tutumie ujumbe mfupi, tupigie simu, tungependa sana kuwasiliana nawe na tuweze kukufahamu zaidi na kukuongoza kwa mwelekeo ambao utaufuata baada ya siku ya leo. Na kama umeomba maombi hayo, jua ya kwamba basi umefanya maamuzi yaliyo busara na umeokoka. Sasa wasiliana pamoja nasi, lakini pia ikiwa itashindikana kuwasiliana pamoja nasi, kutana na mtu ambaye unajua ni Mkristo, mwambie akuongoze, na hatimaye ninaamini kwamba tutaweza kuwa ni tupo pamoja. Bwana akubariki na kutende mwema. Asante sana mwenyekiti, labda nirejee kwako.
Naam, asante sana mtazamaji wangu. Bila shaka kama umefanya hilo ombi, Mungu ameweza kukuweka katika sehemu ya wale ambao Bwana Yesu alikujia, ambao tumeona ni mataifa yote. Kimekuwa kipindi cha Yesu Ndiye Njia, na nitoe tu shukrani kwako ambao umechukua nafasi yako kuweza kututazama hadi hapa ambapo tumefikia. Tunaomba ya kwamba tuzidi kuombeana na tuzidi kuhimizana, manake hayo ndio makusudi makuu ambao Mungu anatarajia kutoka kwetu. Hadi wiki ijayo, panapo majaliwa ya Mungu, tunasema kwaherini.
Kwa maoni au malalamishi kuhusu vipindi vyetu, tafadhali tuma ujumbe mfupi au SMS kwa nambari 22232 au barua pepe kwa hopetvkenya1@gmail.com. Pia waweza tupigia simu kwa nambari 0709 861 180.